Semina hii inaenda kuhusu wanachama kuweza kutambua umuhimu na wajibu wao walionao katika SACCOS, lakini vile vile haki zao katika SACCOS ya Bandarini SACCOS. Lakini vile vile wanaenda kujifunza zaidi masuala ya kisheria, sheria zipi zinahusikana na ushirika na namna gani wanatakiwa wazifuate, lakini pia masharti ya chama ambayo ndio katiba ya chama inahusikaje katika usimamizi mzima wa SACCOS yao. Vile vile tunaenda kufundisha zaidi kuhusu mambo ambayo yanazingatiwa wakati mtu anachukua mkopo na mikopo hiyo aifanyie kitu gani ili isiweze kuwa mzigo, badala yake iweze kumletea rasilimali fedha na manufaa zaidi. Lakini vile vile wanaenda kufundishwa zaidi namna SACCOS ilivyojipanga kuendana na masuala ya TEHAMA, mawasiliano ya habari, lakini vile vile SACCOS namna gani ambavyo inaweza kwenda sambamba na sheria ya BOT ambayo ni sheria ya huduma ndogo za kifedha katika masuala mazima ya kupata leseni na namna ambavyo wanachama watahusika katika mchakato mzima wa kuandaa ile mipango. Kwa hiyo kwa ujumla wanachama ni chachu kubwa sana katika kuandaa mipango na kuifanikisha. Sasa katika kulifanya hilo, wanachama lazima wapate elimu, lakini vile vile wahusishwe katika kufanya baadhi ya maamuzi ambayo yanaweza yakasaidia SACCOS kufikia hatua fulani. Sasa katika huo mpango ndo tunapokuja sasa kwamba wanachama watahusishwa katika hatua ya kwanza ya kufundishwa, wataenda kwenye hatua ya maamuzi na mwisho wa siku itaenda mbele, itasajiliwa na mwisho basi SACCOS itapata leseni. SACCOS itaweza kuenenda kadiri ya utaratibu na wanachama wakiwa ni namba moja wenye uelewa katika masuala mazima waliojifunza. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwa serikali itaendelea kututambua kama ambavyo tunaenda kuelekeza wanachama sheria zinazotuongoza na kuzifuata, lakini vile vile chama kitajipanga kwayo kwa ajili ya kuhakikisha yale yote yaliyopangiliwa yanafanyiwa kazi kama ambavyo yanatarajiwa. Kwa hiyo kupitia fursa hii na waalikeni wafanyakazi wote ambao hawajajiunga na Bandarini SACCOS waweze kukaribia kujiunga na Bandarini SACCOS ili mwisho wa siku huduma zinazotolewa kwa wanachama wake ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Pia upo mpango wa kupanua wigo wa sehemu nyingine ambazo wanachama wanaweza wakaona inafaa, ili mwisho wa siku tupanue wigo wa wanachama, lakini vile vile tuweze kuhudumia watu wengi zaidi na SACCOS iweze kukua na huduma za SACCOS ziweze kuwa ni kubwa zaidi.